سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة الفضلة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. Nun wal qalami wama yasturun. Leo tuko katika sura ina majina mawili, inaitwa Suratu Nun, lakini pia inaitwa Suratul Qalami, na hiyo ndio mashuhuri zaidi. Makiyatun, imeteremka katika mji wa Maka. Wa hiya 52 aya, nayo ni aya 52. Anasema subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun, hii ni ahadu hurufi lhijai, ni moja katika herufi za kutahaji. Allahu a'lamu bimuradihi bihi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua makusudio yake kwa kuweka harufu hii hapa. Walqalami, na hii wau ni wau ya kasam, ya kiapo, kama vile ambavyo mtu anasema wallahi. Sasa sisi tukiapa tunaapa kwa majina ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akiapa huapa kwa viumbe vyake. Walqalami wama yasturun, anaapa kwa kalam na vyenye kuandikwa na hiyo kalamu. Tafsiri ya neno kalam liko namna mbili. Mwenyezi Mungu ameumba kiumbe kinaitwa kalam, ndicho kinachoandika kwenye Lauhul Mahfudh. Kwa hiyo mapokezi mamoja kwamba kalamu ya kusudiwa hiyo tu, lakini mapokezi mengine kwamba kalamu Mwenyezi Mungu aliwapa nayo ni hiyo na zingine zote zinazoandika ilmu yenye faida. Wama yasturuna, na wanachoandika na vyenye kuandikwa maanake na hiyo kalamu.
Ail malaika min alkhairi wassalahi, yani malaika wanaoandika katika vile vitabu ina Raqibu na Atid na mfano wake. Kiapo hiki ameapa, wao inaitwa harfu qasam, na qalam na ma wa ma yasturun. Maneno mawili haya yanaitwa muksamun bihi. Sasa kinachokuja kinaitwa muksamun alaihi. Hicho alichoapa kwa ajili yake ni ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, kwamba hukuwa wewe ya Rasulullah kwa neema ya Mola wako mlezi kuwa ni mwandazimu kama vile walivyokuwa wanasema Makureshi. Hicho ndio kitu cha kwanza alichoapia nacho Mwenyezi Mungu, alichoapia kwa ajili yake. Na haya ni marejezo ya neno lao walipomwambia Mtume kwamba innahu la majnun, huyo mwendazimu huyo. Sasa neno la pili aloapia kwa ajili yake, wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hapana shaka wewe una ujira usiokatika. Tuchukulie mfano mdogo tu. Swala hizi tunazoswali ni tano. Katika kila swala unasema kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma na baraka. Kwa hapa Dar es Salaam tu kuna misikiti mingapi inayoswali na kuna watu wangapi wanaswali majumbani? Kwa muda mmoja ameombewa Mtume kwa mji huu tu kiasi gani? Kisha hesabu miji ya Tanzania nzima, ya Afrika nzima, ya dunia nzima, utakuja kukuta kwamba hakuna sekunde inayopita ila Mtume anaombewa rehma. Ndio maana ana ujira usiokatika. Kisha kazi aliyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kuwajulisha watu kheri anapata thawabu kama za watendaji. Sasa yeye anapata kiasi gani? Maana umma mzima wa Mtume kuanzia maswahaba, tabiina, tabi'i tabiina, mpaka leo sisi na kuendelea mpaka yaumul qiyama, tunafanya amali ngapi za kumwabudu Mwenyezi Mungu? Basi kila amali moja yeye anapata mara 10. Sasa anapata kiasi gani? Maana yake wa inna laka la ajran ghaira mamnun, hapana shaka wewe una ujira usiokatika kwa hii kazi ya utume unayofanya. Kisha jambo la tatu aloapa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hapana shaka wewe uko juu zaidi ya tabia njema. Maana watu wote wakiwa na tabia njema wakizikusanya zote bado hawajakufikia wewe. Wewe tabia zako njema ziko juu zaidi, tena khuluqin adhimin, tabia njema tukufu hazina mfano. Na alipoulizwa mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba tabia za Mtume zilikuwaje, akasema khuluquhul Qur'an, Tabia zake ndo Qur'ani nzima hii. Kila palipoamrishwa neno ndani ya Qur'ani ndio alopambika nalo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila lilokatazwa ndani ya Qur'ani ndio Mtume akaliepuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria yetu ya Kiislamu aloileta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ndani ya sheria aliyekuwa above the law, kwamba huyu yuko juu ya sheria, hakuna. Bali yeye Mtume wakati anawaamrisha watu, yeye ndio wa kwanza kutekeleza. Kwa hiyo waliokuwa chini yake ni aula kutekeleza, ikiwa yeye mwenyewe alokuja nazo zile sheria ndiyo mtekelezaji wa kwanza, kinyume na sheria za dunia. Wale watungaji wa sheria wote ndio wavunja sheria. Hapa tumemaliza mambo matatu aliyoapa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, kiapo chenyewe walqalami, na kiapo cha pili wama yasturun, kwamba ameapa kwamba wewe si majinuni, na ameapa kuwa wewe una ujira usiokatika, ameapa kwamba innaka la ala khuluqin adhim. Mambo matatu hayo. Sasa wale wanaosema kwamba mtume ni majununi nao ni mashirikina wa Maka, wanaambiwa maneno haya: fasatubsiru, wewe mtume utaona siku ya Kiyama, wayubsiruna, na wao wataona. Nani mwendazimu? Wataona. Biayikumul maftun, yupi aliyepata fitna ya ugonjwa au matatizo hayo ya ugonjwa wa wazimu? Nani mwenye wazimu? Huyu anayeamrisha watu waingie peponi au hao waliokataa kuingia peponi? Nani mwenye wazimu? Watajua kiyama. Inna rabbaka, hapana shaka Mola wako mlezi, huwa a'lamu biman dhalla an sabili, ndiye ambaye anajua zaidi biman dhalla, kwa ambao wamepotea, an sabilihi, kuiacha dini yake. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, a'lamu, ndio mtambuzi zaidi, bilmuhtadina, kwa walioongoka. Basi anaambiwa tena, fala tuti'il mukadhibina, usiwatii hawa waongo hawa, maana wamekuja na madai. Madai yao wanasema hivi kwamba sisi hatutaki ugomvi na wewe, ukitaka kupatana na sisi wiki moja sisi tuabudu Mungu wako na wiki moja wewe uabudu miungu yetu. Maneno haya yanajibiwa, waddu, wametamani hawa waongo, lau tudhinu, lau kama utalainika ukakubali kuabudu miungu yao, fayudhinuna, na wao watalainika, watakuwa hawakupingi wala hawakupigi vita, watakuwa wanaabudu miungu yako. Wanatamani hivyo, lakini matamanio ambayo hayawezi kutekelezeka. Wala tuti, wala usimtii wewe mtume, kulla halafin, kila mwenye kuapa sana, yani kathiru lhalafi bilbatil, halifi bilbatil, mwenye kuapa viapo vingi vya batil. Na ndio dalili ya uongo. Mtu aliokuwa mwongo hutegemea kile kiapo kila mara, wallahi tena wallahi, kidogo mara mara kidogo kazungumza wallahi, huyo mwongo sana maana. Mahinin, mtu ambaye ni hakir, mtwevu. Hamazin, Anapita akitia aibu, na vile vile yeye ni msengenyaji, mwenye kusengenya. Mashaim binamimin, mwenye kwenda kwa kufitinisha watu, anakwenda na maneno ya watu kwa njia ya kuwafisidi wagombane. Manna'in lilkhairi, bakhili, mwenye kuzuia mali, anil huquqi, kutoa haki za mali. Mu'tadin ni dhalim, athimin kwa maana ya athimin, ni fa'il kwa maana ya fa'il, mwenye kutenda madhambi mengi. Utullin baada dhalika, utullin maana yake ni mkali, ghalidh, mwenye moyo uliosusua, anawafanyia watu ukali na ukavu. Baada dhalika zanim, baada ya hayo yote ni mtoto wa zina. Maana yake ni daiyun fi Quraishi, ni mwenye kuingia, baba yake kamchukua tu kamuingiza kwenye kabila la Quraishi, wakati yule ni mtoto wa zina. Naye ni Walid ibn al-Mughira. Iddaahu abuhu baada 18, yule mama yake alizini, akapatikana yule mtoto, yule baba yake akamkataa. Baada ya miaka 18 kamwona sasa kashakuwa shababu, akamkubali kwamba mwanawe. Huyu ni mmoja katika viongozi wa Makureishi katika kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia ubaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo anafanya ankana dha mali wa banini, eti kwa vile ana mali na watoto wengi. Alikuwa ni tajiri na ana watoto kiasi zaidi ya 10. Yeye huyo na wenziwe, idha tutla alaihi ayatuna, wakisomewa Qur'ani yetu, qala, husema hivi, asatirul awwalin, hiyo Qur'ani ni ngano za kale, ni habari za hadithi tu zilizopita, kwa hiyo ni uongo. Mwenyezi Mungu anamjibu, sanasimuhu ala alkhurtum. Neno khurtum inatumika kwa tembo. Tembo ana ile khurtum, mkonga wake unaitwa khurtum. Sasa Mwenyezi Mungu ametumia kuitaja pua yake yeye, kaitaja kuwa ni khurtum, kwamba sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia alama kwenye khurtum, maana atakuwa na kovu. Na kweli alipokwenda vita vya Badri, pua yake ikakatwa, ikawa na alama mpaka kufa kwake. Inna balawnahum, sisi tumewafanyia mtihani watu wa Maka kwa kutokumtii Mtume, bilqahti waljui, kwa ukame na njaa, mvua hazikunyesha ikaingia njaa. Tumefanya hivyo kama balauna ashaba aljanna, kama tulivyowafanyia mtihani wale wenye bustani. Hawa walikuwa watoto ambao baba yao walikuwa ni mtu mwema. Baba yao alikuwa na bustani ya mitende, ana shamba la mitende. Kama kesho anataka kuvuna, basi huwapitia wale maskini wote wa mji wa Maka, Akawaambia, mimi kesho navuna, anayetaka kupewa tende aje, nitampa mimi. Basi wanakusanyika kwake maskini. Baada ya kujikusanya kwake, anavuna tende siku ile. Akivuna anaanza kuwagawia wale maskini, kilichobaki ndo anapeleka kwenye ghala yake. Na Mwenyezi Mungu akajalia ikawa shamba lake ndo shamba lenye baraka, hakuna mtu anayevuna mitende mingi kuliko yeye. Na kila mwaka mtindo wake ndo huo. Ukifika siku ya kuvuna ni kesho, basi anawapitia wale maskini, anawaambia kwamba twendeni, njooni kesho mta saa fulani, yani wakati fulani, maana wakati ule kulikuwa hakuna isaa Njooni wakati fulani, wakati dhahira au wakati wa magharibi, kila mmoja atapata fungu lake. Sasa wale watoto wale walipofariki baba yao, wao wakabadilika, wakasema baba yetu alikuwa mjinga, anawapa mali zote, anawapa maskini. Kwa hivyo wale walikuwa wanaitwa magharibi, na kule Arabuni wakati wa kuvuna mara nyingi inakuwa ni baada ya jua kupungua nguvu, kuanzia saa 9 kuendelea, maana jua ni kali sana kule. Sasa siku zile za mavuno jua huwa kali zaidi. Kwa hiyo mara nyingi baina ya alasiri mpaka usiku watu wanavuna. Wao wakageuza, wakasema hapa hakuna hata tembe moja atakayopata maskini hapa, sisi tutavuna asubuhi, kuanzia alfajiri tunavuna mpaka tukimaliza tunaweka kwenye ghala yetu. Kwa hiyo wale maskini wakawa wanapitia pitia mule, wanaona pale karibu ya kuvuna, wanaenda kuuliza mtavuna lini? Wanawaambia bado, msio na wasiwasi, mwaka huu mtaona. Hawakusudii kheri bwana, wanakusudia shari. Kwa hivyo basi wakalala siku moja, wakasema kesho asubuhi. Wamepatana wale ndugu, washawatayarisha wale wafanyakazi wa kuvuna, mitende ni mingi, asubuhi tutavuna kabla hajaja maskini yoyote hapa. Basi bwana, wakalala usiku. Mwenyezi Mungu akajalia mitende yote ikaungua. Asubuhi wanakwenda shambani, wanakuta mitende yote imegeuka kwa meusi, hamna hata tembe moja walosema ile ambayo hapati maskini ndio wameikosa wao. Wakawa wanalaumiana sasa, wewe ndio ulishawishi hivi, wewe ndio ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, alafu akatubia. Kama balauna ashab aljanna, kama tulivyowafanyia mtihani wenye bustani, idh aksamu, walipoapa viapo, la yasrimunnaha, kwamba watakata matunda yake, musbihina, asubuhi, hali ya kupambaukiwa, ili asipate, la yushiru bihimul masakin, maskini wasipate habari, wala yastathnun. Walipofanya hivyo hawakusema insha Allah kesho tutakata, hawakusema neno hilo. Fatafa alaihim taifun min rabbika, ikawapitia wao moto kutoka kwa Mola wako mlezi. Wa hum naimun, hali ya kuwa wao wamelala. Fa asbahat kasarim, Ile miti ya mitende ikageuka kuwa ni meusi kama usiku totoro uliokuwa na kiza kikali, sauda maana. Fatanadau musbihin, wakaamshana asubuhi mapema, wanarauka, anighdu ala harthikum, twende turauke katika matunda yenu, yani mimea yenu, makonde yenu. In kuntum sarimin, ikiwa mmekusudia kukata leo. Fantalaku, wakaenda, wahum yatakhafatuna, hali ya kuwa wanafanya haraka wasije wakagundua maskini kwamba sisi tunakenda kukata. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, eti wakikusudia asiwaingilie leo, yani asije kwenu leo maskini yoyote kuja kuomba hizo tende. Waghadau ala hardin qadirina, na wakarauka kwa kuwanyima mafukara na maskini, hali ya kujiona kwamba washaweza. Walipofika kwenye mashamba yao, falamma raauha, walipoyaona, qalu, wakasema inna ladhalluna, hapana shaka sisi tumepotea, hili sio shamba letu hili, tumeingia shamba lingine. Letu sisi lilikuwa na matunda mengi sana, si jana tu tumepita hapa kuangalia, hili sio letu, tusogee huku, pengine shamba letu liko huku, na hali ya kuwa lile ndio shamba lao. Bal nahnu mahrumun, walipogundua kwamba hili ndio shamba lao, wakasema basi sisi tumenyimwa na Mwenyezi Mungu. Qala ausatuhum, akasema aliyekuwa mbora wao, alam aqul lakum, mimi sikukwambieni nyie, laula tusabbihun, ela mkatubia. Muonaje mkatubia? Maanake laula ina maana ya hala. Kwa nini basi msitubie kwa Mwenyezi Mungu? Qalu, wakasema subhana rabbina, umetakasika na kila dosari ewe Mola wetu. Inna kunna dhalimin, sisi tumekuwa ni wenye kuwadhulumu hao maskini. Bimani alfuqarai haqqahum, kwa kuwazuia mafakiri haki zao. Fa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, wakawa wanaelekeana baadhi yao kuambia wengine, wanalaumiana. Qalu, wakasema ya wailana, kuangamia kwetu huko. Inna kunna taghina, sisi tumekuwa ni waovu. Asa rabbuna, huenda Mola wetu, an yubadilana au an yubdilana, akatubadilishia kutupatia khairan minha, kilichokuwa bora kuliko hiki. Inna ila rabbina raghibun, sisi kwa Mola wetu mlezi tunajipendekeza kwa kutubia. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika aladhabu, hivyo ndio inapokuwa adhabu. Majuto yanakuja baadaye. Wala adhabu alakhirati, na wallahi adhabu ya akhira akbaru, ni kubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, lau kama wangelikuwa wao wanatambua zaidi. Hapa maneno yamekwisha, eh? Inna lilmuttaqina, hapana shaka wana wacha Mungu, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, jannati naim, pepo zenye neema. Sasa haya majibu wanajibiwa wale mushirikina kwamba walifananishwa na watu hawa.
Sasa wanajibiwa wao, afanajalul muslimina kalmujrimin, hivi tunaweza tukawafanya Waislamu wanaoingia peponi na wale waovu mushirikina kuwa ni sawasawa? Maana yake nini? Wao walisema kufufuliwa hakuna, na tukijaalia kwamba kufufuliwa kupo, basi sisi tutakuwa watukufu kuliko nyie. Maana Mungu hakutufanya hapa duniani kuwa watukufu, ila anataka kutufanya na akhera tuwe watukufu. Ndio hoja yao. Hao mushirikina wanasema maneno hayo eh? Sasa wanajibiwa, malakum, na nini nyie? Hamna habari yoyote. Kaifa tahkumuna, vipi mnahukumu kwamba nyie mtakuwa watukufu zaidi na mtaingia hizo pepo huko kiyama, si Waislamu? Am lakumul kitabu, je, mna kitabu? Fihi tadurusun, mkawa mnadurusu habari hizi. Inna lakum fihi lama takhayyarun, kuwa katika kitabu hicho mna kitu cha kuchagua, kwamba mtachagua kuingia peponi mtaingia. Am lakum aimanun, au nyie mna ahadi alaina, kwetu sisi, balighatun, na inasomwa balighatan, zile ahadi zilizokuwa ni madhubuti, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Inna lakum lama tahkumun, kwamba nyie mtapata hayo mnayohukumu, kwamba nyie ndio mtaingia peponi, maana ndio watukufu. Salhum, waulize, ayyuhum bidhalika zaim, ni nani anawachukulia dhamana kwa maneno hayo? Nyie mnasema kwamba kufufuliwa hakuna, na kama kupo kufufuliwa, Mungu hakutufanya sisi kuwa watukufu hapa duniani, ila anakusudia na akhera tuwe watukufu. Sasa kwa maneno yenu haya, leteni mdhamini wenu anayekudhaminieni maneno haya kwamba yatakuwa ndivyo. Am lahum shurakau, au hivyo wana washirika wenye kuwafikiana nao. Faliyatu bishurakaihim, basi na walete washirika wao wenye kuwadhamini, in kanu sadiqina, iwapo wao ni wa kweli. Yauma yukshafu an saqin, siku ambayo mundi hii inaitwa mundi eh? Siku hizi wana lugha yao wanaita ugoko, lakini hii Kiswahili wanaita mundi. Kwa hiyo patakuwa wazi namna hii, yauma yukshafu an saqin, siku ambayo miundi itawekwa wazi kwa kukazwa namna hii, alafu kile kiwiko hakikubali, mguu kupinda, anayetaka kwenda kusujudu katika makafiri asiweze. Wayudauna ila sujudi, na watu wote waliokuwa hapo katika mahshar, katika mahali pa kuhesabiwa, kitu cha kwanza wataambiwa wasujudu. Waislamu wote watakwenda sijda, wao miguu imekakamaa, mwili wote uko namna hii, hawawezi kwenda, hata wakitaka hawaendi. Fala yastati'una, wasiweze. Khashiatan absaruhum, ni yenye kunyenyekea kwa udhalili macho yao. La yarfaunaha, hawezi kuinyanyua macho hayo. Tarhaquhum dhilla, inawafunika wao udhalili. Wakad kanu yudauna ila sujudi, na hali ya kuwa wao wakilinganiwa duniani katika kusujudu, wa hum salimun, na hali ya kuwa wako salama, wanaweza hawakusujudu.
Maana yake hawakusilimu wapate kuswali. Fadharni, niachieni mimi, waman yukadhibu bihadha alhadith, na yule mwenye kukadhibisha Qur'ani hii niachieni mimi nitamshughulikia. Maana yake ndio Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum, tutawakururia polepole, min haithu la ya'lamun. Kuwakururia maana yake ni sawa na mtu kuwa na mnyama akampa kamba ndefu, anamwachia kamba ndefu, ikifika mwisho anaizuia yule, hawezi kwenda zaidi, alafu akimtaka anamfanya hivi tu, anakuja mara moja. Huu ndio maana ya kukururia, maana yake mfano wake min haithu la ya'lamuna, kwa namna wasioitambua. Wa umli lahum, na wafanyie imla kuambia hivi, au waachie muda kwa wakururie, ukawaambia hivi, inna kaidi matin, kurejesha kwangu kwa vitimbi ni kukali mno. Maana wao wanafanya vitimbi kumfanyia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu kurejesha vitimbi ni mkali mno. Am tasaluhum, ama waulize hivi, am tasaluhum, ama unawadai wewe ajran, ujira, kwa sababu hiyo hawakusilimu. Fahum min maghramin, wao wana madeni, hawawezi kukupa ujira wewe. Maana anaulizwa Mtume, au wewe ulikuwa unalingania ukawafikishia hawa dini ya Uislamu ukiwadai kitu? Kwa hiyo wao wana madeni, hawezi kutoa hicho kitu, ndio maana hawakukufuata. Min maghramin, kwamba wao wanataka wakulipe gharama kubwa, muthqalun, gharama zilizokuwa nzito. Am indahumul ghaib, au wao ndio wanayo ghaibu, wanajua ghaibu. Fahum yaktubuna, wao ndio wanaoandika. Basi ikiwa yote hayo sivyo, fasbir lihukmi rabbika, subiria hukumu ya Mola wako mlezi. Wala takun kasahibi lhuti, wala usiwe na papara kama alivyokuwa nazo mwenye samaki Nabiullah Yunus, yule chewa alipomezwa, idh nada wa huwa makdhum. Kumbuka wakati alipomlingania Mola wake mlezi, kwa sababu ya haraka yake akamezwa na yule samaki. Wa huwa makdhum, hali ya kuwa yeye amejaa dhiki katika tumbo la hut. Laula an tadarakahu, lau kama sikumdiriki kwake, ni'matun, rehma min rabbihi, za Mola wake, la nubidha bil arai, angelitemwa jangwani akafilia mbali kwa njaa. Wa huwa madhmum, hali ya kuwa anasemwa vibaya. Lakini fajtabahu rabbuhu binubuwa, akamteua Mola wako kwa utume. Fajaalahu minas salihina, akamfanya kuwa katika watu wema. Wa in yakadu alladhina kafaru, na wanakurubia hawa ambao wamekufuru, la yuzliqunaka, wakutelezeshe, wanataka uanguke, biabsarihim, kwa kukukodolea macho yao, wanakuangalia kwa hasira, wanatamani uanguke. Lamma samiu dhikra, wanaposikia hiyo Qur'an, wayakuluna, na wao wanasema hivi, innahu la majnun, kwamba huyu ni mwandazimu. Hii hapa, hii ndio jibu lake kule mwanzo, maana zikielezwa habari zao tu katika sura hii.
Wama huwa, na haikuwa hiyo Qur'ani, illa dhikrun, isipokuwa ni mauidha, lilalamina, kwa viumbe vyote. Hapo tumemaliza Suratul Qalam, eh? Mwenyezi Mungu atuwafikishe kesho inshallah taala tuweze kusoma Suratul Haqqa.